Bwana Yesu asifiwe. Ndugu ambao mnanifuatilia katika kipindi cha Morning Light ambacho kinakuja kwenu kutoka Gilgali kila siku asubuhi, naomba nitumie nafasi hii kuwasalimuni nyote katika jina takatifu la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Leo ni siku nyingine tena ambayo Mungu ametujalia kuipata, na mimi niungane na kila mmoja wenu kumshukuru Mungu aliyetupa neema hii ya kuona siku mpya ambayo ameifanya, ambayo najua kwamba ni siku ambayo yaweza kabisa kuyabadilisha na kuyageuza maisha yetu na kubadilisha historia zetu, kwa sababu siku kama hizi zinatokea katika maisha, kama ilivyotokea kwa Yusufu aliyekuwa gerezani, na siku moja kama hii ikatokea kwamba kutoka gerezani siku hiyo hiyo akapanda mpaka kwa mtu wa pili kutoka kwa mfalme. Kwa sababu hiyo, naomba na tumaini na neno la leo liweze kukusaidia kumwamini Mungu kwa viwango vingine. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Naomba tuende moja kwa moja katika kitabu cha Isaya sura ya 43 mstari wa 18 mpaka mstari wa 19, ambao unasema, msiyakumbuke mambo ya kwanza wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Jina la Kristo Yesu libarikiwe. Nimeleta ujumbe huu ambao unasema usiishi kwa matukio ya zamani. Usiishi kwa matukio ya zamani. Au ukitaka kuweka vizuri, unaweza kusema usiathiriwe na matukio ya zamani. Usiathiriwe na matukio ya zamani. Jina la Kristo Yesu libarikiwe. Nataka kusema hivyo kwa sababu jambo hili karibu kuna watu wengi sana wanaodhani wanaishi, lakini kumbe wanaishi katika matukio tu, hawana maisha hasa yale ambayo yamo katika makusudi ya Mungu. Hawaendelei wala hawana mahali wanakwenda, bali kila siku wanaishi wakirudi kinyume nyume, kwa sababu siku zote mambo yaliwahi kuwatokea zamani yamewafanya kuishi kwao kila siku kuishi katika athari ile. Hata fikira zao zimeathiriwa na matukio ya zamani, tabia zao zimeathiriwa na mambo yaliwahi kuwapata, namna yao ya kuongea imeathiriwa na mambo yaliyowahi kutokea kwenye maisha yao. Hasa hasa napozungumza hivyo, nazungumza yale mabaya, yale magumu, yale ambayo yaliwahi kuwaumiza, yale ambayo yaliwahi kuwafanya wakakosa nafasi fulani, wakakosa fursa fulani, wale ambao waliwahi kupata maisha ambayo tunaita yenye mazingira magumu, maisha yenye maumivu mengi, maisha yaliyoacha alama za maumivu, maisha yaliyoacha alama za uchungu, maisha yaliyowaacha wamepoteza waliotarajia kuyapata, maisha ambayo yaliwafanya wakaonewa pasipo haki ya kuonewa, wakadhulumiwa pasipo haki ya kudhulumiwa, wakaibiwa pasipo sababu ya kuibiwa, au wakanyang'anywa kwa maneno mengine. Na kama ilivyokuwa nimetaja, mtu anaitwa Yusufu, mambo kama yale mnavyoijua historia yake, mambo yaliyompata yangepata baadhi ya watu tulionao sasa, yawezekana wasingeweza kabisa hata kufika kwenye nafasi ambayo Yusufu aliifikia, kwa sababu walikuwa ni watu, wanakuwa ni watu ambao machungu ya mambo hayaondoki wala hayaponi kwenye maisha yao. Kila jambo, wengine wanahofu mpaka leo kufanya jambo jingine kwa sababu ya walivyowahi kupoteza katika nyakati za nyuma. Wengine wanaogopa hata kushikamana na kushirikiana na watu wengine kwa sababu ya watu waliowahi kuwaamini baadaye wakawasaliti. Kwa hiyo wanaishi katika athari ile ya kusalitiwa kiasi kwamba sasa hawezi kuanzisha mahusiano mengine mapya kwa sababu hizo, na kadhalika na kadhalika. Kwa kuna watu kwa sababu walikosa wazazi, walikuwa yatima wakiwa wana maumivu mengi, na wakipata fursa ya kuumiza mtu wanamuumiza kweli, kana kwamba wanataka kufidia kile walichokosa au kile walichotendewa nao wawatendee wengine. Kuna watu ambao Kwa sababu waliwahi kupoteza, basi hawako tayari tena kufanya jambo lolote la kujaribu shughuli nyingine ya kiuwekezaji, kwa sababu waliwahi kuwekeza halafu wakapoteza na kadhalika. Kuna shida nyingi ambazo zimeweka alama kwenye maisha ya watu, zimeweka kumbukumbu katika maisha ya watu, na kwa sababu hiyo wanaishi katika athari hizo, wameshindwa kabisa kuondokana na hizo athari, wameshindwa kabisa kuziacha zile athari. Lakini nilikuwa nimezungumza habari ya huyo mtu ambaye anaitwa Yusufu, ambaye naye alipitia mambo ambayo kama mnavyojua yalikuwa si mepesi, yalikuwa magumu sana, kiwango kwamba alifika hatua ya kuingia gerezani pasipo sababu ya halali. Hakufungwa kihalali, alionewa, alisingiziwa, akahukumiwa isivyo haki. Kwa hiyo watu ambao waliwahi kuhukumiwa au kuonewa au kudhaniwa isivyo haki, jambo hilo limeweka alama isiyofutika. Yusufu alikuwa anafuta siku hiyo hiyo. Yusufu hakuamini katika matukio yaliyopita, alikuwa anafuta siku hiyo hiyo. Ndugu zake walipomuuza, alifuta siku hiyo hiyo, akaingia katika safari ambayo alipelekwa na msafara wa wafanyabiashara ya utumwa wa Kiishmaeli, kana kwamba ni mtu tu anasafiri safari ya kawaida ya kwenda kutembelea nchi za nje. Hakujichukulia kama mtu ameuzwa, alifuta pale pale. Kujihisi ameuzwa, aliifutia pale pale. Yeye akasafiri tu kama mtu amepata safari ya kutoka nje ya nchi. Akaenda na nafsi iliyogangwa kabisa, iliyopona. Akafika Waishmaeli nao wakampeleka sokoni, wakamuuza kwa Misri moja, akida wa jeshi la Farao aliyekuwa anaitwa Potifa. Kuna watu wakisoma Biblia sijajua wanasoma vibaya. Nimekuwa nikisikia wengine wakihubiri wanasema mfalme Potifa. Potifa hakuwa mfalme, alikuwa kiongozi wa majeshi ya Farao. Na hata hivyo Yusufu alipouzwa alifuta kwamba alikuwa sokoni, watu wanamjadili bei, wanabageni bei ya kwake. Alikwenda kama mtu aendaye nyumbani kwake, nyumbani kwao, akaishi kwa Potifa na mkewe kama mtu anaishi na wazazi wake. Akafanya kazi za nyumbani kwa Potifa na nyingine zote alizozikuta, kana kwamba ni mtoto anafanya kazi za nyumbani kwao, kiasi kwamba utendaji wake ulimvutia Potifa na baraka ya Mungu ikaambatana naye, vitu vikaanza kufanikiwa. Potifa alipogundua huyu mtu ni mtu wa moyo wa tofauti, haishi kwa matukio yaliyopita. Yeye kila tukio likipita analifuta siku hiyo hiyo, halafu anaanzisha maisha mengine tofauti kabisa, kana kwamba halikutokea. Na ndiyo sifa ya iliyomfanya huyu akaenda kupata mipenyo na kuingia katika makusudi ya Mungu. Nasema watu wanaweza kusema Mungu alikuwa amemwandikia hivyo, alikuwa amekusudia hivyo. Ngoja nikwambie, kuna watu wanapishana makusudi ya Mungu kwa sababu siku makusudi yale au ndoto zao zikijaribiwa hawajui kuadjust na ili waendane na kusudi la Mungu katikati ya majaribu. Wanajikuta wamefanya vitu ambavyo vinafanya hata mpango wa Mungu juu ya maisha yao unakufa. Wanaua wenyewe kusudi la Mungu, wanaliua kwa sababu hawajui kuendelea kumwamini Mungu katika nyakati ambazo wanapita katika changamoto. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini Yusufu hakuwa hivyo, alikuwa anafuta siku hiyo anakwenda. Alifika gerezani baada ya kuhukumiwa kwa kusingiziwa, kesi ya kusingiziwa, na akafungwa kifungo ambacho maandiko hayaonyeshi ni cha miaka mingapi. Maana yake ni kifungo amefungwa ambacho hakitaji ukomo. Kwa miaka ya siku kama za leo tungesema alihukumiwa kifungo cha maisha, kwa sababu alihukumiwa tu, maandiko yanaishia kusema akatupwa gerezani. Halafu hakuna kinachosema kwamba mwisho wa kutoka gerezani, mwisho wa hukumu yake ya gerezani ni lini, haitajwi. Kwa hiyo tungesema kwa lugha ya siku hizi akafungwa kifungo cha maisha. Yeye hakujisikia Amefungwa. Alifika kule gerezani akaona tu kama ni mtu ameenda kazini mahali, amekutana community mpya, jamii mpya, akatengeneza marafiki kule, akaanza kufanya kazi kana kwamba ni mtu tu alikuwa nyumbani. Sasa ametakiwa kwenda kuishi mahali pengine ambapo ni mahali pa kazi, anakutana jamii mpya, akaingia kule, akachangamana vizuri sana na akafanya majukumu yaliyokuwa pale vizuri sana, akatengeneza marafiki mle ndani, akafanya majukumu ya mle kana kwamba si mfungwa bali ni mtu tu yuko kazini. Na halafu mkuu wa gereza akamwangalia kijana huyu wa namna gani, akampenda sana, akamwambia sasa wewe utakuwa kiongozi wa hawa wafungwa wengine. Na kutokea hapo Yusufu akawa kiongozi wafungwa walioko gerezani. Na hilo ndio lilomfanya katika urafiki ule, wale wafungwa waliotoka kwa Farao walipopata ndoto zao wakamwendea. Ni kwa sababu alimfahamu vipaji alivyonavyo. Kwa sababu alipofika pale nafsi yake haikuinama wala hakuhuzunika, hakuishi kwa machungu, bali alionyesha uwezo wote ulionao mpaka watu wakatambua huyu mtu ndani mwake kuna vipaji gani. Kuna mtu mwingine akishafika mahali anakuwa kama kuku mgeni ambaye hawiki mjini, jogoo wa shamba asiyewika mjini, kwa sababu hata kilichomo ndani yake hakuna mtu atajua. Hata mema yalionayo vipawa Mungu alimwekea ndani mwake hakuna mtu atajua. Yataishi kwa machungu, atajiona kila kitu hastahili, hatagusa chochote, hatafanya chochote kwa sababu hastahili. Basi hivyo, alafu baadaye hakuna mtu atajua amsaidieje, kwa sababu hakuna mtu anaweza kusoma maisha yake wala kuyaelewa maisha yake ni ya namna gani, ndani mwake kuna vipawa gani, hakuna mtu atajua, kwa sababu amefika pale akajikunyata tu, alafu basi maisha yanabaki hivyo. Anaishi kiyatima yatima hivi, anaishi kutengwa tengwa hivi, anaishi kwa kujikataa kataa hivi, basi ndiye anaishi hivyo. Anadhani hiyo ndio anajihurumia, kumbe anajimaliza. Jina la Yesu libarikiwe. Watu waliweza kujua huyu anaweza kutafsiri ndoto, ni kwa sababu hakujificha. Alichangamana na watu mpaka akawa kama ni mtu tu yuko nyumbani, yuko kazini, anaishi maisha yake vizuri vizuri sana. Na jambo hilo ndilo lilimnyanyua kutoka pale likamwingiza kuwa mtawala katika Misri, ijapokuwa mapito yalikuwa ni magumu sana, lakini hayakumwacha bila kufikia kwenye kusudi la kimungu. Alivuka salama kabisa kwa ushindi na kuthibitisha yeye alikuwa anafuta siku hiyo hiyo. Ndugu zake walipoonana aliwahurumia na akawatendea mema kana kwamba hawajawahi kumtendea mabaya. Kwa sababu ya matukio, mtu akikutendea baya, wewe unatafuta fursa itakayojitokeza na wewe ulipize mara tano ya lile alilokutendea. Yusufu alikuwa anafuta siku hiyo hiyo. Ndio siri ya kufanikiwa kwake, ndio siri ya kwenda kuinuka kwake, ndio siri ilimsaidia kufikia makusudi ya kimungu kwenye maisha yake. Yeye alikuwa anafuta siku hiyo hiyo, na ndio maana walipokuja akakutana nao, wao wamemsahau, aliwafanyia kila jambo jema na akawa hahesabu lolote. Badala yake ameshaliconvert, amelibadilisha kwenye maana nyingine. Ile maana walioimaanisha wao, yeye aligeuza kwa maana nyingine. Wao maana yao ilikuwa ni kumuua, ilikuwa ni kumpoteza kabisa asionekane katika historia ya watu watakofanikiwa na kufikia makusudi ambayo Mungu aliwaandalia. Yeye akaigeuza akasema ilikuwa ni kwa ajili ya kuokoa taifa zima. Namna hiyo ya kuwaza na kufikiri na kuconvert, kubadilisha jambo kuwa lingine, baya kuwa jema, kuligeuza mwenyewe, kulibadilisha liwe jema. Anasema mlinikusudia mabaya, Mungu akakusudia mema, ili kwamba kutokee kuokoa taifa kama hivi leo. Jambo kama hilo na wazo kama hilo si wengi wanalo. Ndio maana Biblia inajaribu kukumbusha kwamba usikumbuke mambo ya zamani, wala usitafakari mambo yaliyopita. Mambo yaliyopita kama yalikuwa mabaya yataathiri leo yako na kesho yake. Na kuna watu wanaishi katika leo iliyoathiriwa na kesho itakayoendelea kuathiriwa na mambo ya zamani. Kwa Biblia inasema msiyakumbuke mambo ya kwanza wala msiyatafakari mambo ya zamani. Kwa nini? Mungu anasema ni kwa sababu ninaumba jambo jipya. Mungu anataka kuumba jambo jipya. Usitafakari mambo ya zamani.
Kwa sababu utamfungia Mungu fursa ya kukufanyia jambo jipya. Anasema litachipuka jambo sasa, hasemi zamani zijazo, anasema sasa litachipuka. Ulikuwa umelizuia kwa sababu ya kushikilia mambo ya zamani, mambo ya kwanza yalikutawala kuliko sasa na yajayo. Kwa sababu hiyo ukachelewesha Mungu kutenda jambo jipya na kulichipua sasa. Lakini ukiyafuta yale mambo ya kwanza na yale mambo ya zamani ukaacha kuyatafakari, utatoa mwanya wa jambo jipya Mungu kulitenda na kulichipuza, na wewe mwenyewe utaliona na kulifahamu. Mungu anasema hata kama ni jangwa nitafanya njia, na hata kama ni nyikani nitatokeza mito ya maji. Mungu yu tayari sasa, anasema litachipuka sasa. Yu tayari kukufanyia mito ya maji nyikani na kutengenezea njia mahali ambapo wewe ulipaona kama jangwa la maisha. Mungu wa mbingu na nchi akusaidie kuyatafakari hayo, utembee nayo kuanzia sasa na siku zilizosalia za maisha yako, na Mungu akubariki. Baba, ninayesimama mbele zako kutumika, ninaomba Mungu neno hili nilosema liwe na maana na liumbe jambo jipya, na wote waliolifuatilia wakutane na jambo jipya wanapofuta mambo ya zamani, mambo ya kwanza wakaacha kuyakumbuka na mambo ya zamani wakaacha kuyatafakari. Mungu, siku ya leo kama ulivyosema sasa, umbe jambo jipya ambalo leo litachipuka na wao wenyewe watalijua, maana itaonekana dhahiri. Nyika zitoe maji na majangwa yafanye njia, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Naamini imekuwa. Wote tuseme amen. Amen.